Tabora, karibu Toronto.
Kwa kweli kwa upande wangu mimi nimeipokea kwa masikitiko makubwa sana, hususan kwa hichi kipindi tulichonacho kwa sasa hivi wana Simba. Ukiangalia tunaelekea katika mechi za kimataifa hapa wiki ijayo tuna mechi ya kimataifa sasa, na Fadlu kaondoka katuacha katika mazingira magumu sana. Kiukweli kibinafsi yangu mimi nimeumia sana kuondoka kwa kipindi hiki kwa Fadlu Davids. Kwa kweli kwa mimi upande wangu nahisi ilikuwa sio wakati sahihi, sababu mwenyewe ninavyosikia kwa mimi mapendekezo ya kocha mwenyewe alitaka kuondoka kwenda kuangalia changamoto wengine. Kwa mimi upande wangu kwa kweli limeniumiza sana. Kwa upande wangu mimi naona Hemed Suleiman Morocco bado hajafiti pale, yani hajafiti sababu hajawahi kukutana na mechi tough kama za hususan kwenye mashindano haya ya CAF. Kwa mimi kwa upande wangu naona Hemed Suleiman Morocco alikuwa sio mtu sahihi kuja kwa sasa hivi kwa kipindi hiki tulichonacho. Kuelekea ni wiki moja mbele Hemed Suleiman ya Morocco aweze kubadilisha game wa perform vizuri. Kwa mimi upande wangu naona afiti pale. Kwa nyakati kama hizi bwana, sababu hata kwa kipindi cha nyuma makocha shagaondokaga wengi, lakini kwa mimi kwa nyakati kama hizi at least angekuja Juma Mgunda, Guardiola Mnene angekuja pale, mimi nahisi yani timu ingekuwa ina muunganiko kwa haraka sana, sababu Guardiola Mnene alishagai kuifundisha Simba hapo nyuma, kwa hiyo anaijua Simba kiunaga ubaga. Kwa hiyo kwa huyo mwingine huyo sidhani. Yani kwa kweli mimi moyo wangu umenani sana, yani niliposikia taarifa kama za Hemed Suleiman Morocco anakuja pale, kiukweli mimi sijafurahia binafsi yangu mimi. Sababu hilo swali wewe niuliza ndugu yangu kuiona wapi, siwezi nikakujibu kwa nani, sababu sijui kocha mwenyewe atakaye kuja mpya ana CV gani pale Simba. Lakini mimi na imani Simba kwa scout walizonazo, na imani wataleta kocha mzuri na atafanya makubwa tu. Lakini kwa upande wa Morocco kaka, da isee, mimi hamna kwa kweli, sina imani naye. Gamondi kwa CV alionayo akija pale Simba atakuwa ni mtu sahihi, japokuwa mimi nilikuwa sipendezi kuja kwa Gamondi pale Msimbazi. Labda wange tafuta kocha mwingine, sababu Gamondi kashawafundisha watani wetu Yanga. Kwa hiyo mimi naona akija pale Simba, mimi sioni kama Gamondi atafanya makubwa, sababu makubwa ishaga afanyaga. Mimi naona tu bora watafute kocha mwingine. Kwa Gamondi kwa kweli, ukweli wangu mimi binafsi hafai kuja pale Simba. Watafute tu kocha mwingine ambaye hajawahi kufundisha ligi kuu ya Tanzania. Mashabiki wa Simba, mimi naomba wasivunjike moyo kutokana na mazingira magumu tunayopitia kwa sasa. Na imani Simba ni timu bora. Simba tunakujaga na slogan yetu ile ya nguvu moja, na imani tutawang'ata tu hawa watoto tunaocheza nao Gaborone hawa kesho kutwa, wala hamna shida. Lakini naomba Simba tu tuna mshikamano ambao watakaobahatika kwenda uwanjani waende wakaujaze uwanja kwa wingi. Japo nasikia sijui tumefungiwa mashabiki kuingia, lakini kama endapo tutaruhusiwa waende mashabiki wajitokeze kwa wingi kwenda kusupport. Sisi tulipo mikoani huku tutazidi kuisupport timu yetu. Shukrani.
Kiukweli hii taarifa imenisikitisha sana, imenihuzunisha, imeninyima raha. Yaani mpaka dakika hii sijaamini ni nini kimeenda kutokea. Yaani kocha Fadlu kiukweli tulikuwa tunamtegemea kwa 100%. Ametaka kila kitu tumempatia, katutelekeza, katuacha. Mpaka dakika hii mimi sijaelewa tatizo ni nini. Yaani nimebaki dilema na hata sielewi. Viongozi wangu na wenyewe hawataki kusema kitu. Wachezaji wote aliowahitaji tumempatia wote. Lakini dakika ya mwisho taarifa nimepata kwamba kocha Fadlu Davids hatunaye tena. Mimi sitaki kuamini kama ni matokeo ya dabi, kwa sababu matokeo ya dabi huaga dabi hainaga mwenyewe, unaona? Ila kusema kwamba matokeo ya dabi ndio yamesababisha Fadlu aondoke, mimi nakataa bwana, sio kweli. Hapana. Hemed Morocco kwangu mimi naona sio mtu sahihi. Yaani ni mara mia wangeturudishia yule Juma Mgunda.
Washikamane tu wachezaji basi, Mungu tu awabariki huko watakapofikia huko basi Mungu tu awasaidie, nguvu moja basi. Naiombea Simba. Hata Yesu alituacha, tunamsubiria arudi kwa ushindi, tunasubiria hata miaka mingapi huko, tutausubiria ushindi. Hata Yesu tunamsubiria mpaka sasa hivi. Ni yeye kwa yeye muonekano wake simjui vizuri, lakini ndio hivyo, tunamwachia Mungu. Yaani yote tunamwachia tu Mungu. Mungu ndio kila kitu. Neno langu la mwisho bwana, tusikate tamaa. Tusikate tamaa, nguvu moja, Simba, Simba hoye. Kwa Simba mimi naipenda. Hizi nguo tu za zamani tu, msione nimevaa njano ukasema huyu vipi? Ni nguo tu tunajistiri tu, usionekane mabega. Kwa hiyo mimi naiombea Simba ifike mbali. Ni mapito tu, hata sisi wenyewe huku jamani, huku mtaani tunapitia mengi. Kwa hiyo wasiogope, wenyewe wapambane kwa nguvu moja, Mungu atawabariki na wasiogope.
Unajua bwana, nimelipokea vizuri kwa sababu kila kitu kina mwanzo na mwisho, unaona. Lakini binadamu tunapitia changamoto, kwa anaenda kutafuta changamoto sehemu nyingine.
Haikuwa wakati rasmi, lakini sasa kocha ndo kataka. Unaona wamefikia makubaliano, ndio maana hata kwenye taarifa yao Simba wanasema tumefikia makubaliano ya pande zote mbili. Kwa hiyo wenyewe wamekubaliana. Kwa hiyo kocha ameondoka. Kwenye dabi ukweli dabi inatuuma sana, sababu kufungwa mara sita mfululizo swala ambalo si mashabiki tunakuwa wanyonge sana, unaona. Yanga wanatutambia sana sikufungwa mara sita. Kwa hiyo unaona hata hivyo siamini kwamba dabi ndio imesababisha kocha aondoke. Naona tu yeye mwenyewe aliona maslahi yake, aliangalia akaona ngoja nisepe. Mimi bwana kwa Hemed Morocco bado mimi bwana nilikuwa naona Mgunda alikuwa anafaa sana pale. Sababu Mgunda anajua vizuri Simba, anajua ingilie huko atokee huku, lakini kwa Hemed Morocco hilo swala mimi sijalikubali kabisa. Simba ni bado timu nzuri, inaweza kufanya makubwa, sababu hata mwaka jana ilikuwa ndo inajitafuta tafuta, lakini ilifika mbali, imepata mafanikio makubwa. Kwa hata msimu huu naamini na wachezaji wazuri kwa mmoja mmoja, na wachezaji wazuri ambao wakiamua kujituma Simba itafika mbali. Kwa mashabiki wa Simba ambao wameumia, wenyewe watulie, uongozi wa Simba uko vizuri. Kwa hiyo naamini watatuletea kocha mzuri ambaye ataifikisha Simba kwenye malengo ambayo tunataka ndani ya msimu huu.
Mimi ni mshabiki wa Yanga African. Hili mimi naona sio sahihi kumwacha kocha Fadlu, sababu Fadlu ndio kocha ambaye alisajili naye wachezaji na anajua jinsi gani ya kuwatumia, alafu leo hiyo unakuja kukubali kocha nao kirahisi, sababu hiyo itawapelekea kwa wakati mgumu kwa kocha mwingine atakayekuja, kwa sababu yeye ndio anasema namtaka huyu anamletea, namtaka huyu anamletea. Hiyo ilikuwa yeye maana alikuwa anawataka wale kwa sababu anajua jinsi gani atawatumia. Na naiona kuna wakati mgumu kwa sababu kocha anayekuja hatakuwa na uwezo kwa sababu wa maintain kikosi kama angekuwa ipo Fadlu, kwa sababu Fadlu anakijua kikosi na ndio maana alikuwa anawaita, anataka mchezaji anamtaka yeye. Sasa yule paka kwanza kumjua huyu nani na huyu nani na huyu anafanya nini, itamuingia wakati mgumu kocha atakayekuja na pia kikosi na timu nzima ya Simba. Wanatakiwa watulie na wawe makini kumwandaa kocha mwingine.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.